Hello Tanzania, hello Afrika Mashariki na Kati, ulimwenguni kote duniani popote mlipo wana michezo ambao mnatupata vyema kupitia Mpenja TV. Karibuni sana tuzungumze yale ya kimichezo. Leo ni Ijumaa ya tarehe 1 Novemba mwaka 2024. Tunaanza siku ya kwanza ya mwezi wa 11. Tumesalia mwezi mmoja tu ambao ni wa 12 kwenda kutamatisha mwaka mzima wa 2024 kuelekea mwaka 2025. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mimi na wewe huenda tukawa sehemu ya kuona mwaka unaofuata kama Mungu ataliamua hilo kwa pamoja. Leo tarehe 1 mwezi wa 11 huenda ukawa kuna stori nyingi sana za kimichezo ambazo umezipata kupitia Mpenja TV. Na nikukumbushe tu tuna mchezo wa ligi kuu NBC, mwenyeji ni Mashujaa na mgeni ni Simba Sports Club pale kwenye dimba la Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Weka hiyo kando. Story hii inahusu Simba Sports Club kwa namna moja au nyingine, kumhusu mmoja wa wachezaji waandamizi kuwahi kutokea kwenye mpira wa miguu Tanzania. Huyu anayetumikia Simba Sports Club ni nahodha Mohamed Hussein akifahamika kama Zimbwe Junior au Tshabalala Mbavu Kunesa, yote majina yake. Weka mbali kuhusu siku yake ya leo ya kuzaliwa, lakini ninachokuwasilishia hapa huenda kitakupa maswali mengi sana wewe mwanamichezo. Utanifahamisha. Unafikiri Mohamed Hussein ndio beki bora wa kushoto kuwahi kutokea Tanzania tangu mpira wa Tanzania kuumbwa, ama maoni yako ni yapi kutokana na hichi ambacho nitakuwasilishia leo? Kuzaliwa kwake leo sio sababu ya mimi kuleta hichi ambacho nakuletea hapa, lakini hii imekuwa haizungumzwi na watu wengi kulingana na uwezo wake akiwa uwanjani. Watu wamemzoea kuwa bora na kile ambacho anakifanya kila siku, lakini hii haizungumzwi sana. Leo amezaliwa nahodha wa Simba Sports Club na hii rekodi anayo yeye Mohamed Hussein. Mimi nakuletea hapa leo kupitia Mpenja TV. Hivi unafahamu kama Mohamed Hussein ametimiza miaka 12 akiwa kwenye game la mpira? Basi huenda ukawa ufahamu. Lakini huenda pia ukawa umesoma nakala nyingi sana kuhusu wachezaji waliowahi kucheza ligi kuu Tanzania bara kwa muda mrefu na kiwango bora. Lakini iko hii ambayo haizungumzwi sana. Nahodha wa Simba Mohamed Hussein ametimiza miaka 12 akichezea ligi kuu Tanzania bara kwa kiwango kikubwa na muendelezo wa kupata nafasi katika timu alizotumikia. Ikumbukwe Mohamed Hussein amecheza timu mbili tu zinazoshiriki ligi kuu. Ya kwanza ni Kagera Sugar ya pale Kaitaba, ya pili ni Simba Sports Club ambapo ameitumikia Kagera kwa msimu mmoja pekee. Ulikuwa ni msimu 2013 2014. Baada ya hapo msimu 2014 15 akasajiliwa na Simba ambayo anaitumikia mpaka sasa akiwa nahodha kikosi hicho. Hivyo basi ametimiza miaka 11 akitumikia Simba Sports Club na miaka 12 akicheza ligi kuu Tanzania bara kiujumla. Msimu huu wa 2024-25 ukitamatika, Mohamed Hussein atakuwa ametimiza misimu ama miaka 13 ya kutumikia ligi kuu Tanzania bara. Aidha amewahi kupita Azam FC lakini hakuwahi kuitumikia timu ya ndani ama timu kubwa ambayo inacheza ligi kuu, bali ni timu ya vijana peke yake. Umenielewa vizuri? Mimi nataka nikuachie swali mwanamichezo ambalo wewe litakufikirisha. Kwanza tumpe pongezi kubwa sana, happy birthday captain, happy birthday nahodha wa Simba Sports Club Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Lakini nakuacha na hili mwanamichezo. Je, inatosha kusema Mohamed Hussein ndio beki bora wa kushoto kuwahi kucheza ligi kuu? Nataka uniandikie maoni yako hapo na kisha utaniambia kile ambacho wewe unaona, mtazamo wako ni upi. Mimi ni hilo tu nishamaliza. Naitwa Diego Kipaza Mikono Salama, picha nakupa Yusuf William. Asante na kwaheri.